Karibu. Tunaendelea kuzungumza hapa kuhusiana na mengi, na hapa tunajadili kuhusiana na ajenda ya vijana kutokomeza VVU na Ukimwi ifikapo mwaka 2030 kutoka Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na VVU nchini Tanzania. Hatua imefikia wapi, lakini hali ilivyo kwa sasa na ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia ili hilo liweze kutekelezeka na kufikiwa ifikapo mwaka 2030? Tutajadili hapa tukiwa na Bahati Thomas ambaye ni mratibu wa DWWT pamoja na TACAIDS Commissioner. Karibu sana Bahati.
Asante.
Tuko pia na Cyprian Komba ambaye ni meneja wa uchechemuzi na utetezi. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Mengi yanazungumzwa kuhusiana na elimu ambayo inatolewa na VVU pamoja na masuala ya ukimwi, lakini hali yake kwa sasa tunaweza kusema ikoje? Cyprian.
Okay, asante sana. Kwa mtazamo wangu wa haraka haraka na namna ninavyofanya kazi, naweza kusema hali ya ukimwi kwa sasa nchini tuko vizuri, kwa sababu kama dunia ina malengo ambayo malengo yako kwenye hapo kwenye 95 3, ambayo kwenye hizo 95 3 asilimia ni sawa na kusema asilimia 95 ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wajue hali zao, maana yake wapime. Lakini pia asilimia 95 ya pili inasema wale watu ambao wanajua kuhusu hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi wameanza huduma kwa kunywa dawa, yani wapo katika huduma na wanabaki katika huduma. Lakini asilimia 95 ya tatu ni kwamba wale watu ambao huku wanajua hali zao, wale watu ambao wapo katika huduma waweze kufubaza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwenye hizo 95 3 sisi kama nchi sasa hivi tuko very close kuzifikia. Na kuna takwimu zilitoka kama juzi kati hapa za UNAIDS zilikuwa zinaonyesha kwamba tumefikia ile 95 zote tatu.
Kwa zinasema hakuna maambukizi mapya.
Ambazo haikuwa kama hakuna maambukizi mapya, zilikuwa zinasema kwamba at least tunafikia yale malengo kwenye kila 95, kwamba asilimia 95 ya Watanzania wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanajua hali zao, wanatumia dawa na wamefubaza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwenye hizo 95 tuko vizuri, tunaenda vizuri kama nchi.
Kwa mwenendo uko vizuri kufikia 2030 tunaweza kutarajia
Tunaweza tukatarajia hivyo, lakini kuna changamoto bado tu iko moja kwenye kundi la vijana. Ile data ukienda ukaiunpack kwenda kwenye kundi la vijana, kwenye zile 95 zote bado hatufanyi vizuri kwenye kundi la vijana na kundi la watoto. Sipendi kutumia neno kama hatufanyi vizuri sana, niseme bado tuna struggle kujaribu kuzifikia zile 95 kwenye kundi la vijana. Hiyo ni kwenye general population kwa ujumla wake. Kwa watu wote tumefikia 95, 95, 95, lakini zile data ukienda ukiziunpack kwenda kwenye makundi maalum kwenye umri, sana sana nitauzungumzia umri wa vijana wa miaka 15 mpaka 24, unakuta kugundua kwamba bado kwenye zile 95 tuna lag behind. Kuna moja tunafika kwa 60 na kitu, nyingine tunafika kwa 60, kwa hiyo bado tuko nyuma kwenye hizi data kwenye kundi maalum la vijana na watoto.
Sababu Bahati zinaweza zikawa ni vipi? Kwa nini kundi hilo la vijana umri ambao wameutaja?
Hususan mara nyingi tunasema kuna changamoto maalum ambazo vijana wanafikia. Tunajua vijana kama vile miaka 15 mpaka 24 wengi wako kwenye balehe, wengi wako wanajijua wenyewe ni wakina nani, wanafanya maamuzi juu ya maisha yao, wako na makundi tofauti, ushawishi ni rahisi, lakini wengi wao ndipo wanapoanza kufanya ngono bila kuwa na taarifa sahihi. Wengi wanalelewa kwenye mazingira ambao hawana taarifa sahihi, huduma sio rafiki kwa vijana, unaona, na miundombinu iliyopo aidha vifaa au vituo zinakuwa sio rafiki kwa vijana. Tunakusema jitihada zipo kwa upande wa serikali, wadau wa maendeleo na hata asasi za kiraia, lakini kufikiwa matakwa na mahitaji ya vijana ni ngumu sana, maana vijana ni tofauti tofauti, wengine wako vijijini, wengine mijijini, wengine hali ya uchumi ni mbaya, inabidi afanye mambo tofauti ambayo ni hatarishi kwa ajili ya afya yake. Kwa mahitaji ya vijana ni wengi, elimu bado ni ngumu na huduma bado si rafiki kwa vijana. Kwa changamoto ni nyingi ambazo kuzi address moja moja inahitaji mikakati madhubuti ambayo imehusishwa mawazo na utekelezaji wa vijana katika mipango mizima ya nchi.
Kijaribu kuangalia pengine nirejee kwako pia kwenye kile ambacho ulikuwa umekigusia. Umegusia kuhusiana na 95 95 95.
Ndio.
Lakini kuna ile nyingine wanaita 90 90 90. Tofauti nini?
Ni nahisi kulikuwa mwanzo malengo alikuwa anayaweka tofauti. Haya yalikuwa ni malengo ya nyuma, alikuwa tunataka kuhiti 90 90 90 ambayo huko wengi tumeshaifikia. Tukaweka malengo mapya yaifika mwaka 2030. Kwa hiyo 90 90 90 ilikuwa ni malengo ya zamani ambayo Yes, ambayo tulisha hit.
25, sio?
Sasa tukaweka malengo mapya kufikia mwaka 2030 kama dunia kwa pamoja ndo tumeweka 95 95 95. Yes.
Ukijaribu sasa kuangalia haya mapambano, ukizungumzia 95 95 95, hiyo 95 95, kwa maana ya asilimia 95 wao wamepima, wanajua afya zao.
Na wakishajua punde tu baada ya kujua waanze dawa, na wakishaanza dawa waje wafubaze.
Ndio.
Fika 2030 inaonekana performance ni kama graph inasoma vizuri.
Ndio.
Lakini shida umezungumzia kwa upande wa vijana. Mbali na vijana kuna riski pia kubwa ya huku chini. Kwanza wazazi kujua afya zao pindi wanapokwenda kupima ujauzito, lakini pia kujua afya ya yule mtoto atakapozaliwa itakuwaje, na pia kuweza kuhakikisha hapati HIV, angalau akiwa anapimwa aonekane yuko sawa kwenye zile miezi miwili ya mwanzo. Huku chini performance ikoje?
Kwa ujumla wake huku chini kama nilivyotangulia kusema mara ya kwanza kwamba bado tuna changamoto, na hiyo changamoto kubwa ina be posed kama tulivyosema kwenye kundi la vijana na watoto. Na kwa sababu kubwa hasa kwamba kama alivyotangulia kusema Bahati kwamba kundi la vijana ni kundi unique ambalo linahitaji specific interventions, yani afua zako inabidi uzipange kwenye way ambavyo vijana zitarespond kwenye mahitaji yao. Ndio maana bado tunashindwa kufikia hizo target kwa kipango fulani. Wakati tunafanya program zetu tunapanga mipango ya namna gani tunaenda kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwenye kundi hili la vijana ambalo linabeba mzigo mkubwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni bora tukaona kwa namna gani bora sasa tunaweza kufanya kazi kwa pamoja na vijana, na kufanya nao kazi sio kama wanufaika, kufanya nao kazi kama viongozi, kufanya nao kazi kama wataalamu ambao wanajua mahitaji yao ni yepi na wanaweza wakasema kuzinform program zetu, kuzinform interventions zetu kwamba tunavyofanya hizi program zetu sisi kama vijana tunafikiri hili tuende salama, hili tuende tutokomeze maambukizi mapya, tunahitaji 1 2 3 4 5. Sasa kwenye hizi planning hizi tunashukuru Mungu jitihada zinafanyika, serikali na wadau tunawaita vijana on board, tunakaa pamoja, tunajadili kupanga hii, lakini bado ushirikishwaji huu inabidi uende chini, kule chini kabisa ambako vijana wanapatikana kwenye kulingana na yani na kusema yani umfikie kijana kwenye ile shoes ambayo yeye yupo ili aweze kukuambia, akwambie service changing delivery needs, mahitaji yangu mimi ni yapi na nahitaji kwa namna gani. Na kama nilivyosema, sisi vijana sio homogeneous group, tuko tofauti. Miongoni mwetu kuna waliopata privilege ya kwenda shule wana elimu, kuna ambao hawajaenda shule, kuna ambao wanaishi katika dimbwi la umaskini, kuna ambao wanaishi katika sehemu ambayo ina setting ya fedha nzuri, kuna ambao wana ulemavu. Yani hawa wote kwa pamoja, kila mmoja kulingana na uniqueness yake aliyokuwa nayo, lazima hawepo sehemu ya planning. Tunavyo plani, tunavyoweka intervention, tunavyo design programs zetu ili ziweze kujibu kwenye mahitaji ya vijana, tuweze kukimbizana kwa pamoja kuifikia 95 95 95 kwenye hili kundi la vijana. Na mara zote waga nasemaga kwamba nawaambiaga vijana wenzangu na wengine wote nao waona kwamba hakuna ambaye yuko salama mpaka pale ambapo kila mmoja atakuwa yuko salama. Kwa kila mmoja ana jukumu. Anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambaye haishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, serikali, wadau na kila mmoja kwa pamoja, kila mmoja huku chini inabidi ahakikishe tuone hili ni kundi ambalo kwetu sisi kama nchi ni kundi ambalo linahitaji mkazo wa ziada. Mfano mdogo wa kawaida, nashukuru Mungu nchi yetu ni moja kati ya nchi ambazo zina implement Education Plus. Lakini lengo la Education Plus ilivyoanzishwa ile intervention ilikuwa ni kwamba ni zile UN agencies tano ziliangalia nchi gani ambazo bado zina maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi sana sana kwenye kundi la vijana. Na wakaangalia wanaobeba sana hiyo riski ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana ni watoto, ni mabinti wa kike. Tunafanyaje kupunguza maambukizi? Wakaja na tunapozungumzia HIV prevention combination kwamba unajaribu kutumia vitu mbalimbali vingi vingi ili mwisho wa siku ujaribu tu kuzuia hayo maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wakaja na initiative ya Education Plus ambayo lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunamwacha binti anabaki shule at least mpaka afike umri wa sekondari. Kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba kwa zaidi ya 50% ukiweza kusimama na huyu binti mpaka kafika elimu ya sekondari unapunguza riski yake ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi huko. Kwa hiyo hizi zote initiative tunajaribu kuzileta on board, kuangalia jinsi gani tunaondoka, tuondokane hapa tulipo. Sisi kama nchi tuna DAR declaration tulisaini hapa mwezi wa pili ambao Mheshimiwa Mpango alikuwa hiyo sehemu, alikuwa ni sehemu, alikuwa na Mheshimiwa Philip Mpango makamu wa rais, alikuwa na mmoja na marais wa nchi zingine, tulikuwa hapa Dar es Salaam. Lakini lengo la nini la ile intervention ilikuwa ni kwamba tuje kwa pamoja tuone sasa tunafanyaje kwenye kundi pia la watoto, kwa sababu watoto tumewaacha bado pia na wenyewe wameachwa nyuma. Ukiangalia hata dunia kwa ujumla wake tumesema 95 95 95. Nilikuwa naangalia juzi kama nchi takwimu fulani nilisoma, kwenye kundi la watoto specifically ambao tayari wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni wana range kwenye 70 mpaka 70 na kitu tu percentage ambao ndio wapo katika
Matibabu.
Matibabu. Kwa hiyo bado kuna like 20 something hapo percent tunawamiss. Kwa hiyo yeah,
bado jitihada zaidi zinahitajika. Asante. Kwa sababu ya ufinyu wa muda, pengine tumalizie na hili la mkutano ambao mnatarajia kufanya hivi karibuni.
Kwa kifupi.
Asante. Tarehe 7 na 8 tuka Baraza la Watu Wanaoishi na Maambukizi ya VVU na KOFA limeandaa mdahalo wa kitaifa mjini Dodoma ambako tunafurahi, tunaamini Rais wetu Mama Samia atakuwepo. Ni mdahalo ambao umeanza kukusanya maoni ya wadau mbalimbali tokea mwezi wa 8, makundi tofauti ikiwepo wanawake, asasi za kiraia, watoto, viongozi wa dini wamekuwa wakihusishwa kuleta maoni yao pamoja ili kama nchi tuwe na mikakati ambayo kila mtu amehusishwa. Na ile siku sasa tutakuwa na mdahalo pamoja na viongozi wetu wa nchi na watu wenye mamlaka ili kujadili kama nchi sasa tunajipangaje. 2030 sio mbali, tunafanyaje ili kulinda kila mtu na kisha kama ili kitu inakuwa sio janga tena, tunaenda kwenye mambo mengine ili kuleta maendeleo. Kwa tunawakaribisha kila mtu Dodoma kwenye majadiliano tarehe 7 pale tuweze kuleta maoni, tuweze maoni yetu yakaunganishwa ili tuweke kuwa na mikakati ya pamoja kama nchi.
Asante sana Bahati, na kushukuru sana pia Cyprian. Kila la heri na karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Muda si mrefu tunakutakia heri ya siku ya kuzaliwa. Tunakukumbusha vikao vya bunge vinaendelea kule Dodoma, na ifikapo saa 3 kamili tutakuunganisha moja kwa moja uweze kufuatilia.